Alfajiri, asubuhi na mapema, jamii yetu ikafunga safari moja kwa moja hadi katika eneo hili la Berur, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia. Huko ndo kusema kwamba kusukumwa na upendo. Mbali na unono wa kijani kibichi unaonekana kwenye kilima hichi cha Mlima Elgon, manake tuko kileleni kabisa hapa mwa Mlima Elgon, kuna yale ambayo yamefichika ndani ya jamii hii ambayo ni ya kusikitisha. Kwa nini nasema hivi? Ulimwengu ni mahali pazuri sana pa kuishi, na endapo kila mmoja atapenda mwingine kama anavyojipenda, basi tutafanya kwamba kila mmoja afurahie maisha anayaishi, kwani utatamani kumfanyia mwingine jinsi unavyotamani kufanyiwa na hutamfanyia kile ambacho hutamani kufanyiwa. Nilipoteremka hapa kileleni ama chini mwa kilele kile, basi kuna jumba hapa, kuna nyumba ambayo naiona, kijumba ama kibanda kinachoonekana. Na hichi kibanda utadhania kwamba labda ni mbwa anaishi hapa ama ni kuku, lakini la hasha. Maanake hata wanyama na ndege wana makao bora kuliko kile unachokiona hapa. Na hichi si kibanda cha mnyama ama mbwa, lakini makazi ya mama pamoja na wanawe wawili ambao wameishi hapa wakivumilia mvua, wakivumilia upepo na kijibaridi kikali cha usiku, pengine wadudu na hata malazi ni duni kabisa. Na kutokana na upendo ambao nimeanza kukueleza awali, ndiposa kikundi cha Bible Community Church kimenyosha mkono angalau kuboresha maisha ya Phyllis ambaye mbali na ujane anaishi maisha ya uchochole kama unavyoyaona. Jamii yetu inaangazia siku ya leo mkono wa rehema.
Huyu mama mnavyoona, hii nyumba yake unaona imebomoka, imeisha. Hata si kitu utasema ni nyumba, kwa sababu kila mahali imebomoka. Ukaona ukuta sote ni mashimo tupu. Ukiona huko kwa paa inafuja kila mahali mpaka wamefunika na masakari ya mahindi. So hii maneno na shida hii mama ilipotupata kama kanisa, ilitukusa sana, na tukaona kwa kweli hatuwezi kuwa tukilala huko kwetu vizuri na kuna mtu katika sehemu hii na ni mama na ana watoto wachanga na pia ni mchane, hana usaidizi. Ndio ikatubidi tukuja hapa tuone kama kanisa tutafanya nini kumtoa katika hii shida.
Mimi mwenyewe naitwa Jane Chebet na mimi ni jirani wa Phyllis mahali hapa. Jinsi Phyllis anaishi mahali hapa, tukua tunaangaliana akiwa hata hapa nje, ninamuona jinsi anafanya. Akianza kushika manguo kwenda mtoni, ninamuona akienda. Akirudi kama hana lolote hapa, anakuja pale. Ananiambia sina chochote ya kula, ninachotea kama kaunga, ninampea. Anakuja anatumia, ama saa ingine kuwa tunakula hata huko nyumbani. Na saa yenye ugonjwa yake ikiingia kwa kichwa, hata saa ile ninamuongelesha hawezi sasa kusikia. Atakuja hapa anasema tu, habari mzuri, iko kuni. Nampea kama iko kuni, nampea kuni, anakuja kuwasha. Lakini saa ati kukaa mahali pale nyumbani hawezi kukaa. Nikiambia hata mvua inakuja, hebu tujikama kwanza, hiyo nyumba yako inanyesha. Anasema siwezi, ninaenda pale, hakuna kitu, haiwezi kuninyeshea. Baada mvua kuisha, unampata anachota maji kwa nyumba akimwaga nje. Akichota ndani ya nyumba akimwaga nje, alafu anaanza kuwasha moto. Hata anachuna ile mattress alikuwa naye kidogo akiwasha moto. Hata ukiona nyumba hivi ni sababu ile ugonjwa ikienda kwa kichwa, anachuna hii fito ya nyumba akiasha. Sababu hana kuni, kuni akikosa anakuja pale, ninamkawa. Akikosa anachuna nyumba. Hivyo akiwa akiendelea na kama hana na akiona hiyo ugonjwa ikirudi kwa kichwa hataki kukuja pale, anashika barabara, anaenda ile ng'ambo akitafuta chakula ya kukula.
Amini usiamini, hapa nilipoketi ni nyumba ama ni makazi ya Phyllis pamoja na wanawe wawili. Hali si hali katika kijumba hiki, manake hata ukuta wenyewe yani unaweza anguka wakati wowote. Godoro ambalo unalalia hapa unajiuliza ni godoro ama ni udongo. Yani hali si hali kwa kweli, hali ni mbaya sana Kwenye kijumba hiki ambacho Phyllis anaishi pamoja na watoto wake wawili. Na ukiangalia vizuri, meko yake ndo ile pale, haya ndo malazi. Niliokalia hapa ni mtungi wa maji na vifaa vingine vichache ambavyo anavitumia kwa matumizi yake ya kila siku. Lakini huenda mambo yakawa afueni kwake wakati ambapo nyumba anayosaidiwa kujengewa na Wasamaria wema itakamilika. Pamoja na hayo, bado wale ambao wanajaribu kumshika mkono wanasema kwamba yeyote we ambaye ni Msamaria mwema unaweza kujitokeza kumsaidia Phyllis ili kuboresha maisha yake, kwani licha ya kwamba wanajaribu kumsaidia kupata makazi bora na kuboresha maisha yake, bado anahitaji usaidizi wa kimatibabu wa afya yake ya kiakili, kwani kutokana na hali duni ya maisha anayoipitia imemsababishia msongo wa mawazo ambao umefanya kwamba hali yake ya kiakili si nzuri.
Hatuwezi kuhubiri uzuri ya Mungu na tunaona mwenzetu akihangaika na shida na watoto na mvua na umaskini ya kiasi hii, na tulale huko comfortable. We cannot be comfortable when our sister here is not comfortable.
Na huyu mama ameishi kwenye hii nyumba ikiwa hivi kwa muda gani? Maanake kwa sababu ni mkasa wa hii area, unaweza kuwa unaelewa zaidi.
Ameishi kuanzia mwezi wa 6. Mwezi wa 7 ndio ilizidi sana kwa sababu mvua mwaka huu.
Mwaka huu
Kwa sababu mvua ilianza kuwa kubwa kabisa vile mnaona vile iko. Na ikawa tunaomba tu Mungu, tunapiga makoti usema saidie hiyo mama asikufe wa jameni. Ndiye tukachukua hatua kusema mtu asichangiwe kama amekufa. Tukasema achangiwe mtu akiwa hai. Naye enjoy maisha ya kwamba ako na viongozi ambaye wanaongoza kwa Kenya ambaye walichaguliwa na wananchi kusaidia shida kama hii.
watoto nao je, mnajaribu kusaidia kumpatia mahali makazi vizuri? Vipi kuhusu watoto, wamefika umri wa kwenda shule ama bado ni wadogo?
Mmoja amefika miaka 5, ametosha kwenda shule, lakini tulikuwa nasema kwanza tujaribu kwanza tuokoe maisha yao, wasije hiyo watoto wasije wakakufa, ama hii mama yao wasije wakakufa. Ni heri apate mahali anaweza kuishi. Ndio tuanze sasa kuangalia mambo ya shule, alafu tuangalie tena mambo ya ugonjwa ya fikira. Fikira ilimisa hii mama kwa sababu alikuwa anapenda mzee yake sana, na mzee alikufa kwa sababu ya shida ya baridi. Wakati upepo imepomoa nyumba, ikawa sasa mzee hakuna namna, na hakuna mtoto ya hii mzee yenye anafanya kibarua. Kama angekuwa anafanya kibarua, maisha angekuwa kama hii.
Kwa watoto wa huyo mama ni hawa wadogo wawili peke yake.
Hawa watoto wawili na wengine ya mama mwingine mkubwa alienda naye akitafuta kibarua kwa sababu maisha ilikuwa ngumu. Ameenda akitafuta kibarua Kericho, anachuna majani na watoto wengine.
Mzee wake alifariki mwezi wa 4. Jinsi alikufa mwezi wa 4, hiyo ugonjwa ikaanza mwaka jana.
Mwezi wa 4 mwaka gani?
Hivyo sasa akaendelea hivyo, hiyo ugonjwa ikaendelea kama ni polepole, lakini kufika sasa imezidi, si vile ilianza wakati ile. Hata sasa hata ajielewi sasa vile anaishi kwa hii nyumba.
Ugonjwa ikashika hii mzee kwa mambo ya baridi, lumonia, mpaka hii mzee akaaga dunia. Wakati aliaga dunia, mama alikaa kidogo kichwa, wale watu wa nyumba zao ziliharibiwa na upepo. Wale walikuwa na uwezo walinunua mabati, lakini wale hawakuwa na uwezo ikakuwa namna hiyo.
Majirani wale ambao mnaishi sababu naona kuna majirani wengi hapa kwenye ile eneo ambalo naishi, mnamsaidia vipi?
Pia akitembea hivyo anakuwa anampea korokoro akikula. Akitembea mahali pale anapewa korokoro, anakuja kula. Lakini kukaa tu hapa nje akai, anatembea tu na mtoto, iko mtoto mdogo hata anachoka tu kutembea. Anatembea sikia mpaka ng'ambo ile, arudi tu naye, hata anaingiza ile amepata kwa nyumba, anatoka tena akienda akitafuta. Kwa hivyo amechoka na hata ugonjwa imezidi,
Nini iliua bwanake?
magonjwa. Aligonjeka tu muda kidogo na akafariki.
Hapo awali pastor wetu the Reverend Luke Kiptoo Naibei Alituanzishia mradi ya kusaidia haswa wajane, na si kwamba ati tuna pesa, hapana. Sisi tunajikasa tu kidogo kidogo, tuna fundraise kwa kanisa na kufikia watu kama hii. Tunapoongea saa hii, huyu mama ambayo sasa tumefikia, hii itakuwa nyumba ya mjane wa saba katika sehemu hii, sisi kuwajengea nyumba. Tumekuwa tukiwajengea rumu mbili mbili ya matafari. Nyumba yenye gharama yake inakuwa approximately 100,000. Hivyo ndio tumekuwa tukifanya kufikia wenzetu wenye wana shida.
Sisi ni kanisa ambalo we reach out. Tunatoka nje kuhubiri neno la Mungu kulingana na kitabu cha Mathayo 28 jinsi inasema ya kwamba enendeni mkahubiri Injili. Kwa hivyo tumekuwa tukitembea kijijini tukipeleka neno la Mungu. Jambo ambalo nilikutana naye wakati mmoja, nilipata mama mmoja mjane ambaye hakuwa na nyumba, anaishi kwa nyumba ambayo ni fupi na ni ndogo sana. Walipojaribu kufungua hiyo nyumba, niliangalia kwamba hiyo nyumba hata jinsi ungeweza kulala ndani, labda ukilala ukinyoosha mguu sehemu hii ama sehemu hii nyingine, bado still miguu haifiki sehemu popote. Nikajiuliza hao watu wanalala aje hadi asubuhi. Jambo hilo lilinigusa sana. Nikataka kujua huyo mama na kuongea naye zaidi. Sehemu ambayo nilipelekwa mahali alikuwa ni sehemu ambayo wanatengeneza pombe, na yeye amejiajiri pale, anatengenezea watu pombe ili aweze kulisha watoto na pia vile vile aweze kusurvive na maisha yake. Hilo jambo liliniguza sana. Niliporudi nyumbani nilienda kuwaza na kuwazua, nikajiuliza huyu mama iwapo leo anatoka ili aende apigie, atafute, atengenezee watu pombe alafu aweze kulisha watoto wake. Hii ni maisha aina gani huyu mama anapitia? Na mimi kama mchungaji nikisema leo ninahubiria huyu mama neno la Mungu, je, hii neno la Mungu litaweza kuingia katika mawazo yake na aweze kusikia? Nikawa natafuta jinsi na njia ya kuweza kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukamuonyesha upendo wa Kristo ili apate kumjua Mungu na apende Mungu. Na wakati bado nawaza, wakati huo tulikuwa katika hali ya uinjilisti, tukaenda sehemu moja inaitwa Bondeni. Bondeni tulipata mama pia mmoja ambaye nyumba yake ilikuwa imebomoka na ukiguza mchanga, mchanga tu inatelemka chini. Nyumba juu amechukua matawi ya ndizi ameziweka ili nyumba isinyeshe. Hilo jambo liliniguza sana na nikasema ya kwamba nikachukua picha hizo kwa simu yangu, nikaenda nikaongelesha washiriki na nikaambia ya kwamba jamini, hata kama tunahubiri neno la Mungu kwa imani, tunahitaji pia kuonyesha matendo. Tunahitaji kuhubiri kwa matendo sasa. Maana hao watu kama iwapo wanaishi nyumba kama hii, hata nafikiri kuhubiria hawa neno la Mungu inakuwa ni shida. Tulipouliza baadhi ya hawa walisema ya kwamba wanajifunika karatasi wakiwa ndani ya nyumba wakati mvua imenyesha, hadi mvua itakapoisha ndio waanze kupanga kuwa na hesabu ya kuweza kulala. Jambo hilo liliniguza sana na tukaanzisha hiyo miradi.
Yaani wakati wewe walala mahali pazuri, unakula chakula kile ukitakacho, kuna wengine hali zao duni na maisha wanayoyaishi si ya kutamanika. Unalala kwenye nyumba, lakini aliye nje anakuona hadi ndani. Kukinyesha hata hujui utajikinga wapi na mvua. Tunaweka pumziko fupi, hatimaye tutarejea baada ya mwendo si mrefu. Usiende mbali.